Hii ni dabi ya Dar es Salaam, ni dabi ya Mzizima au ni dabi ya Kwambiku?
Hii ni dabi ya international kwanza. Hivi mmeona ule mpira jamani nyinyi? Alafu umeona tulivyotumia uwanja, achana na wale waliopita, wale waliosema kwamba sijui wamekarabati. Sisi ndo tumekuja kuonyesha nini maana ya kutumia uwanja. Yaani serikali ilijua kabisa wale ni fungulia mbwa. Unajua siku zote hata vita inavyoanza wanatumwaga mgambo, wanakuja askari. Asa wale ni mgambo, sisi wanajeshi. Tumekuja tukaonyesha namna ya kulinda sasa uwanja ukoje. Na tumehakikisha kwamba tumeondoka na pointi 3, alafu ni Jumatatu, alafu kafunga Aziz Ki. Yeah.
Performance ya Azizi anafunga hat-trick katika mchezo mkubwa, katika dabi kubwa. Unaizungumziaje?
Kiuhalisia leo Azizi kanifurahisha sana. Yaani nadhani mnajuaga vile ninavyompenda Azizi. Sasa kafanya Jumatatu yangu imekuwa ndogo sana. Natamani yani kama serikali ingeona tungepewa hata mapumziko mpaka siku ambayo tunacheza na Singida pale ndio tukarudi, kwa sababu Azizi bwana afu leo hajakunja suruali, sijafurahia kivile, lakini naamini mechi ijayo na Singida atakunja msuli pale nini na tutapiga Singida goli 3 kama hawa tu. Yeah.
Yanga wako sawa kwa point, yuko juu kwa magoli. Tofauti ni mchezo mmoja ambao Simba anao mkononi. Mnaiona Yanga yenu kwenda kuutetea ubingwa?
Yaani tuna matumaini makubwa sana. Yaani Yanga hii ya Gamondi, sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kupanga kikosi na kikaleta matokeo mazuri. Yaani mmeona tu kwamba watu wamekuja pale, wale migambo wamefungua uwanja, afu mamasta tumekuja kusababisha magoli yale, tumewekea neema. Sasa nadhani huko mama mwenyewe kaangalia akasema hii Yanga hii bwana naiona mbali sana, achana na yule Nabi aliyopita. Huyu Gamondi sasa anataka kutuletea balaa. Naamini Singida tunawapiga, Yanga yani Yanga tukicheza na Singida tunawafunga, alafu pia hapo hapo tarehe 11 nadhani tuna mchezo Tanga. Coastal Union wa kwetu tutawapiga 3. Tunakuja kumalizana na hawa beba beba FC Simba. Huyu hapa kasimama pembeni yangu. Tutawafunga hapa hapa. Wamesema kwamba ameleta TV yenyewe ameng'oa, ameenda nao Misri huko. Kwa sababu wana hasira sana ya juzi ile ya kutoka dabo dabo.
Wanasema bila ya Simba uwanja usingekarabatiwa.
Ni mambo ya serikali, sio Simba. Simba hawana uwezo. Kama wameshindwa kumletea kocha mzuri, hawana hela ya kukarabati uwanja. Yeah.
Vibe la wananchi hao.
Naona.
Simba kesho atakuwa yuko uwanjani dhidi ya Al Ahly pale Cairo. Unazungumziaje mchezo wa Simba? Unatamani kuwaona wakisonga mbele?
Hapana, sio tamani wakiona wakisonga mbele. Sababu wenyewe walisema kwamba wamenunua TV. Sasa kule kesho wanakufa 3.
Lolote bali wakute.
Yaani kwa Misri ile hawachomoki. Yaani ninachoamini ni kwamba Simba hawana kikosi cha kwenda kucheza kule. Yaani hapa penyewe walikosa kosa mengi, nadhani waliloga wale wazee wa kuloga. Kwa hiyo naamini kule Misri sidhani kama watachomoka, sidhani kama watatoka na wanakufa 3. Kesho kule Misri ni huku ni saa 11, Misri ni saa 8 wanacheza mpira. Kwa hiyo unajua wale ni wajanja. Hata huko walivyokuja waliomba mpira uchezwe saa 11, Simba walikuwa wanataka saa 1. Sasa kwa kuwaonyesha kwamba wale mapipa wamerudi nayo kule na kuwatundika afu wanawarudisha huku. Yeah.
Unazungumziaje Mr Objective Robertinho?
Mimi nadhani mechi ya kesho ndio itaamua Robertinho abaki au aondoke.
Yeah?
Mechi ya kesho inaamua sasa kwamba Robertinho abaki Simba au aondoke. Nadhani unajua Robertinho anacheza kwa miemuko ya mashabiki wake kwamba panga huyu, yani akisikia na Boko kesho Boko atacheza. Sijui na nani huyu atacheza, lakini ana kikosi ambacho Gamondi anaweza yani akapanga kwamba na ikaleta matokeo mazuri. Siku zote naamini Simba ilikuwa ya zamani, sio ya sasa hivi. Kinachotakiwa ni kwamba wenyewe wajitathmini wanakosea wapi. Watahitaji yule kocha mzee. Unajua sasa hivi alikuwa anatakiwa ale pension. Sasa anakuja Tanzania huku anatupigia kelele akishangilia sio nini nini nini, hapana. Kesho anakufa Simba 3. Mtanisamea wana Simba japokuwa nawapenda sana.